Haswa kinachonishangaza mimi, Mapomponya yuko katika umbile lake la utotoni. Je, ukijiuliza sisi mpaka tumefika kimo hiki, si ni mzimu?
Najua kaka yangu sasa hivi ana maisha mazuri, ndo anamfanyia majaribu kiasi hiko. Sikubali. Mzimu kitu gani? Sikubali. Asante sana kwa taarifa, lakini nitajua nitakachofanya. Ha?
Kanga kiboko. Shenzi kabisa udogo. Alikuwa ananitesa, silali. Kumbe mpuzi tu. Piga kompa moja tu. Shenzi kabisa. I love you. I love you. Mungu saidia. Asante sana. Kwao kuzimu. Kashaenda. Mganga, mganga. Ndo nimekuamini sasa na kukabidhi chako chote, na kukabidhi chako chote na kukabidhi. I love you mganga. Naishi kwa amani. Kumbe mganga huyu ndo kiboko. Nampiga pompa moja tu anasambaratika. Naishi kwa amani.
Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni.
Kwa nini unataka kumuua? Tambua yule ni binadamu, anatakiwa umpe adhabu za kutosha, maana unachokipambania urudi duniani. Zingatia, simuue mapema, maana tunampatia siku 31. Sawa mkuu.
Siwezi. Lazima nimuue. Lazima nimuue kwa mikono yangu miwili.
Kaka. Wewe kaka. Brother. Labda kaenda wapi?
Hivi atakuwa ameshaenda wapi? Nahisi kaka yangu yuko kwenye majanga makubwa.
Ngoja nilifanyie kazi. Ngoja nilifanyie kazi.
Kijana, furahia ushindi wako.
Kwa nini? Kwani wewe umefikaje hapa?
Acha muhemuko. Kilichonileta hapa, nimekuja kusherehekea ushindi wako. Au upendi kuja kujumuika kwenye sherehe yetu?
Mganga. Kwa kuwa umekuja bila taarifa ndo maana nimetaharuki sana. Hakuna shida mganga. Karibu.
Kwa kuwa umeshatimiza lengo lako, tunakuomba hiyo dawa